Basi faamarahu Allahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamuamrisha Adamu alayhi salam an yuzawija Qabila ukhta Habil, amuozeshe Qabil kumuozesha dada yake Habil. Wa kanati damimatun jidda, na huyu dada yake Habil alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba hana mvuto, mwanamke ambaye kwamba ukimtazama hakushawishi wewe kuwa naye. Alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba mwili wake una mabaka mabaka, mwanamke ambao mwili wake hauko vizuri, yani wewe ukimtazama hushawishiki kwamba huyu ni mwanamke ambaye kwamba mimi nastahili kuwa naye. Wa Habil ukhta Qabil, lakini akamwamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Adam alayhi salam amuozeshe Habil kumuozesha dada yake Qabil. Wa kanati jamilatun jidda, na huyu dada yake Qabil alikuwa ni mwanamke mzuri sana, alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba mwanaume yoyote atakayemuona mwanamke huyo lazima ashawishike naye. Alikuwa ni mwanamke katika zama zetu za sasa, akipita katika jobless za vijana, basi huenda mazungumzo ya vijana au mazungumzo ya watu ambao wapo katika jobless hiyo ambayo anapita mwanamke huyo, huenda mazungumzo yao kwanza yakakatika na kila mtu akawa anashughulika na kumwangalia mwanamke huyo na kumtathmini kwa uzuri aliyokuwa nao mwanamke huyo. Basi faradhiya Habilu an yatazawaja ukhta Qabil, akaridhika Habil kumuoa dada yake Qabil. Na kwa nini asiridhike? Kwa sababu kwa nini asiridhike Habil kumuoa mwanamke huyo wakati alikuwa ni mwanamke mzuri, mwanamke ambaye ana kila sifa alizoziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya vipambo vya wanawake. Kwa hiyo Habili akawa ameridhika haraka katika kumuoa dada yake Qabil, lakini wa aba Qabilu an yatazawaja ukhta Habil, akakataa Qabil kumuoa dada yake Habil. Qabili akenda akamwambia baba yake, akamwambia innaka ta'muruna bira'yika laisa min indi llahi subhanahu wa ta'ala. Akamwambia baba, wewe unatuamrisha swala hili kwa rai zako tu, si katika rai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kufanya hivi. Wewe tu umeona kwa rai zako, mimi nimuoe dada yake Habil na Habil amuoe dada yangu mimi, wakati dada yangu mimi ni mzuri kuliko dada yake Habil. Alipoyasema maneno haya Qabil, mzee Adamu alayhi salam akawaambia watoto wake, kama ndivyo hivyo basi, qariba qurbanan, kurubisheni qurbani zenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja alete qurbani yake ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman tuqbila qurbanuhu, yoyote ambaye kwamba qurbani yake itakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa ahaqu biljamilati, yeye atakuwa na haki zaidi ya kumuoa huyo mwanamke aliyekuwa mzuri. Basi mzee Adamu akatoa amri ile kwamba kila mtu afanye jitihada ya kuleta qurbani yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawaambia faman tuqbila qurbanuhu, yoyote yule ambaye kwamba qurbani yake itakubalika mbele ya Allah atakuwa ndiye amepewa kibali Cha kumuoa huyo mwanamke aliyekuwa mzuri. Baada ya amri hiyo, fadhahaba Habil. Habil huyu alikuwa yeye ni mfugaji, kazi yake kubwa Habil ilikuwa ni mfugaji, na Qabil yeye alikuwa ni mkulima. Sasa kila mmoja akatakarabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile alichokuwa nacho. Habil akajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumchukua kondoo aliyenona akamkurubisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anasema msemaji wa Hashia Tuswawi katika kufafanua aya ile, asema fadhahaba Habilun wa akhadha kibshan, akenda akamchukua kondoo min ahsana ghanamihi, ni katika wazuri mno katika wanyama wake. Huyo kondoo alikuwa ni mmoja katika wanyama wazuri waliokuwa wamependeza, waliokuwa wamenona. Waqarrabahu ila Allahi subhanahu wa ta'ala, akamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaifanya ndiyo kurbani yake ya kupiga kura ya nani ambaye kwamba atakayemchukua mwanamke yule aliyekuwa mzuri. Wadhahaba Qabilu lisabratin qamhi arda, akenda Qabil akaleta rundo la tende, qamhi, tende, lakini zilikuwa arda, tende ambazo zilikuwa zimechoka, tende ambazo zilikuwa zishapoteza mwelekeo, zishapoteza mvuto wake. Na msemaji wa Hashia Tuswawi anasema ilikuwa katika rundo lile la tende ambalo ameikurubisha Qabil mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa akiona kitawi ambacho kina tende zilizokuwa nzuri nzuri, alikuwa anazitoa zile, anazichukua, anaziweka pembeni au anazila. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu Qabil hakuwa ni katika wacha Mungu. Yule ambaye kwamba alikuwa mcha Mungu alipeleka kitu kilichokuwa kizuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye kwamba hakuwa mcha Mungu alipeleka kitu ambacho hakikuwa ni chenye kuvutia kwa wanadamu na hakikuwa chenye kuvutia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo tulivyo katika zama zetu za sasa, tukitoa sadaka huwa tunaangalia, mtu anaweza akaenda msikitini pakatangazwa mchango, akawa anajisachi mfukoni, labda kuna pesa ndogo, basi ataitafuta kwa vidole pesa hiyo mpaka atakapoipata ndio ataitoa hiyo, na hali ya kuwa pengine ana 200,000 na 300,000, lakini pengine ana 300,000 na 3,000 au ana 300,000 na 1,000, basi atasachi kwa kidole chake mpaka aipate 1,000 ile ndio aitoe sadaka, na hali ya kuwa mfukoni ana pesa nyingi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yameanza katika muda mrefu, mambo haya ambayo yanaendelea mpaka katika zama zetu za sasa. Kwa hiyo Qabil akaleta rundo la tende, lakini tende zake zilikuwa haziko vizuri. Lakini Habil akamleta mnyama ambaye kwamba alikuwa amenona. Basi na ilikuwa katika zama zile watu wakishafanya hizo kurbani zao, majibu huwa yanapatikana papo kwa papo. Basi wakakurubisha kurbani zao hizo, basi fanazalati naru, ukashuka moto, faakalat qurbanan Habila, moto ule ukaja ukala qurbani aliyokurubisha Habil. Ikawa hii ndio alama sasa ya Habil kukubaliwa kumuoa yule mwanamke aliyekuwa mzuri. Sasa haya yamekuwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya uchamungu aliyokuwa nao Habil, ndiyo uliompelekea yeye kukubalika kumuoa mwanamke aliyekuwa mzuri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezee sisi wafuasi wake kisa hichi, Ili imradi kwamba kila mmoja ajue kwamba kama utakuwa mcha Mungu katika maisha ya ulimwengu, utapata sifa ya kuwa dua zako ni zenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi tunatumia nguvu kubwa katika kuwatoa majini katika miili ya wanadamu. Kutwa nzima watu wanashughulika na jini mmoja tu. Watu watasoma ruqya, zitasomwa Yasini, zitasomwa vitabu mbalimbali kwa ajili ya kuhangaika na jini mmoja. Kwa nini? Kwa sababu hatupo karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mara nyingi pia tunaangalia maslahi zaidi katika kuwatoa watu majini, katika kuwatibia kwa tiba za kisheria. Tunaangalia maslahi zaidi, hali ya kuwa katika nyoyo zetu hakuna ucha Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume, watilu alaihim naba abnai adama bilhaqi idh qarraba qurbana. Akamwambia Muhammad, wasomee watu wako, wasomee wafuasi wako, naba abnai adama bilhaqi, habari za watoto wa Adam ambazo zimeshikamana na kisa cha haki. Idh qarraba qurbana, wakati walipokurubisha qurbani zao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatuqubila min ahadihima, walipokurubisha qurbani zile ikakubalika qurbani ya mmoja wao ambaye alikuwa ni Habil, walam yutaqabbal min al-akhar, lakini ikawa haikukubalika qurbani ya ule mwingine ambaye kwamba yeye hakuwa mcha Mungu. Basi baada ya kuwa qurbani yake imekubalika na ikathibitika kwamba yeye sasa ndio anatakiwa amuoe yule mwanamke aliyekuwa mzuri. Waqala alladhi lam yutaqabbal qurbanuhu, basi akasema yule ambaye kwamba qurbani yake haikukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema kumwambia ndugu yake, la aqtulannaka, hakika nitakuua, hakika nitakuua, hakika nitakuua. Aliyasema Qabil maneno haya kutoka moyoni, na katika kuonyesha kwamba aliyasema maneno yale kutoka moyoni, na katika kuonyesha kwamba alikuwa hatani, alikuwa amekusudia kweli kumuua ndugu yake kwa sababu tu ya kumgombea mwanamke ambaye ndugu yake ndio amekubalika kumuoa mwanamke yule, yeye akawa hakuridhika na hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia la aqtulannaka. Na ukitaka kujua kwamba alikusudia kweli kumuua ndugu yake, angalia fiili yenyewe ilivyokuja. Lau kwamba angelisema la aqtuluka, nitakuua, ikawa fi'lu mudhari ya kawaida, basi kungekuwa na uwezekano Qabil angeweza kurudi nyuma na kuacha kulitekeleza swala hilo. Lakini alisema la aqtulannaka, fi'lu mudhari mansubu liittisalihi bin nuni tawkidi thaqila, ni kitendo cha sasa ambacho kimenasibishwa kwa kule kuungana kwake na nuni ya taukidi thaqila. Siku zote fi'lu mudhari inakuwa na dhamma mwisho wake, inakuwa marfu, lakini hii imekuwa mansub kwa sababu imeungana na nuni ya taukidi thaqila, katika kuonyesha kwamba alikusudia kumuua ndugu yake. Akamwambia la aqtulannaka, hakika nitakuua. Qabil akamuuliza, lima turidu an taqtulani ya akhi, lima turidu an taqtulani, kwa nini unataka kuniua ewe ndugu yangu? Akamwambia, tuqubila qurbanuka walam yutaqabbal qurbani, imekubaliwa qurbani yako uliyokurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haikukubalika qurbani yangu. Lidhan hadha huwa sababu liqatlika, akamwambia hivyo, hii ndiyo itakuwa sababu ya mimi kukuua wewe. Haiwezekani wewe umchukue dada yangu mzuri, mimi unipe dada yako, au mimi nimchukue dada yako ambaye kwamba hana muonekano mzuri, havutii mbele ya jamii. Basi kwa maneno yale Habil ikabidi ampe nasaha ndugu yake, labda huenda akarejea na kutokulitekeleza jambo lile. Habil akamwambia ndugu yake, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika ndugu yangu si vinginevyo, anakubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua za wale wenye kumcha Allah. Kwa hiyo mimi kwa sababu nipo karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maana Mwenyezi Mungu ameikubali qurbani yangu kuliko qurbani yako. La in basastu ilayya yadaka litaktulani, akamwambia ikiwa utanyoosha mikono yako miwili kwangu mimi ili upate kuniua, ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulaka, mimi sitanyoosha mikono yangu miwili ili nipate kukuua wewe. Kwa nini? Inni akhafu Allaha rabbal alamin, rabbil alamin. Akamwambia mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlezi wa ulimwengu huu. Mimi nitakapokuua wewe nitakuwa nimepata madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utakaponiua mimi utakuwa ni mwenye kupata madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku ya mwisho, kumbuka kwamba kuna siku ya mwisho tutakwenda kuhukumiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi ninaogopa bwana kufanya tukio hili. Wewe ukinyoosha mikono yako miwili uniue, mimi sintathubutu kunyoosha mikono yangu ili nipate kukuua wewe. Inni uridu an tabua biithmi, mimi ninataka wewe urejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biithmi, ukiwa na mzigo wa madhambi yangu, wa ithmika, na uwe na mzigo wa madhambi yako, fatakuna min ashabi nnari, ili upate kuwa miongoni mwa watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndiyo malipo ya watu madhalim. Hizi ni nasaha ambazo kwamba alikuwa anazitoa Habil kumweleza ndugu yake kwamba bwana, usifanye jambo hilo la kuniua. Mwenyezi Mungu anakubali dua za wacha Mungu. Kwa hivyo badilika, uwe katika watu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, uweze kuyapata mafanikio ya duniani pia kwa kutumia dua zako. Maneno haya hayakumfanya Qabil arudi nyuma. Maneno haya hayakumfanya Qabil aache kutekeleza azma yake ya kutaka kumuua ndugu yake kwa sababu ya kumgombea mwanamke. Qur'ani inasema fatawwa'at lahu nafsuhu qatala akhihi faqatalahu, zayyanat lahu nafsuhu, ikampambia Qabili nafsi yake, qatala akhihi, kumuua ndugu yake, faqatalahu, na akafanya hivyo akamuua. Fa asbaha min alkhasirin, basi akapambaukiwa Qabil kuwa ni katika watu waliopata hasara fil hayati dunia, katika uhai wa kidunia, wa fil hayati al-akhira, na katika uhai wa akhira. Shekhe Waswawi katika kuelezea ile kaifia kwamba alimuua vipi, kuna maelezo mengi wanachuoni wameeleza katika.